Ni Kakwale TV.
Kijiji cha Singiwe ni moja ya vijiji vinavyonufaika na mpango wa kunusuru kaya za walengwa TASAF awamu ya tatu sehemu ya pili. Kijiji cha Singiwe kilianza kupokea ruzuku ya walengwa katika dirisha la Septemba Oktoba 2021 ambapo jumla ya kaya 135 zinanufaika na mpango huu. Lengo kuu la mpango wa kunusuru kaya za walengwa sehemu ya pili ni kuziwezesha kaya maskini kuongeza kipato, fursa na uwezo wa kugharamia mahitaji muhimu kama chakula, huduma ya afya na elimu kwa lengo la kujenga, kuendeleza na kulinda rasilimali watu kwenye kaya za walengwa hususani watoto. Namba mbili, ajira za muda. Mheshimiwa Naibu Waziri, kijiji cha Singiwe kimetekeleza miradi za ajira za muda kwa miaka miwili. Hapo jumla ya miche ya mikaratusi 2000 ilipandwa katika shamba lenye ukubwa wa ekari 2.5. Utekelezaji wa miradi hii umekamilika ambao umegharimu jumla ya kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 13,773,500. Walengwa namba moja, walengwa kwa kutumia ruzuku wanazopata wamefanikiwa kujenga nyumba za bati na tofali za kuchoma, tofauti na hapo awali kabla ya mpango ambapo wengi wao walikuwa wanaishi katika nyumba za nyasi. Namba mbili, walengwa wamefanikiwa kufuga mifugo kama mbuzi, nguruwe, ng'ombe na wengine wamenunua mashamba ya kulima. Namba tatu, wameweza kusomesha watoto hadi sekondari.
Wengine wanachukua fedha zile wanapeleka kwenye mambo ya pombe, zinaisha, hamna jambo linalofanyika. Lakini ndugu zangu Wanasingiwe wenyewe ni watofauti, mmefanya mambo makubwa. Naambiwa kuna watu kupitia fedha hizo wamefyatua tofali, wengine wamenunua bati na kuwezeka, wengine walengwa wamefuga mifugo kama mbuzi, nguruwe, ng'ombe, na wengine mmenunua mashamba ya kulima, na wengine mmeweza kusomesha watoto mpaka kufika sekondari. Lakini kuna wengine kutokana na fedha hizi mmepata ile ajira ya muda ambayo iliwasababisha muweze kujikimu, na mmetumia fursa hii ya TASAF vizuri. Naomba tena mjipongeze. Za TASAF mlivyozipokea mlivithamini, na wachache wale naamini sio wengi ambao hawakutumia vizuri, hasa walengwa kwenye kundi hili za kaya maskini. Pesa ya TASAF ilivyokuja kwenu, kwa kuwa Wanasingiwe ni watunzaji wa mazingira, na hata ukiona milima hii inayotuzunguka hasa huu mlima hapa mbele, unaona kabisa mlima una kamsitu kanakokuwa, inaonyesha kwamba Wanasingiwe ni watunzaji wa mazingira, na ndio maana mkaamua kuchagua fedha za TASAF za walengwa wale wa kujitolea mzipeleke kwenye msitu. Jambo hili ambalo la utunzaji wa mazingira ndo kampeni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na nyie mkaona muunge mkono, na washukuru sana na kuwapongeza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.